Mungu. Kwa hivyo somo langu leo tutakujifunza ni nini mapenzi ya Mungu. Hebu sema nini mapenzi ya Mungu?
Nini mapenzi ya Mungu?
Rudia tena, nini mapenzi ya Mungu?
Nini mapenzi ya Mungu?
Amina, amina.
Amina.
Unaona, ukisoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, anaanza kuongelea Yesu mapenzi ya Mungu. Anasema Baba, mapenzi yako yatimizwe. Yesu anaongelea mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Nini mapenzi ya Mungu? Anaomba tu, anasema sio kama nitakavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Ili neno ni kubwa sana ambalo limejumuisha Yesu yuko anakwenda kwenye maombi ya mateso. Maombi kila alichokuwa anakiona, unajua unapokuwa kwenye wakati mgumu unakuwa unaona tu mwisho. Yesu hakuugua, ila aliugua rohoni. Amina, amina. Yesu aliugua wapi?
Rohoni.
Aliugua wapi? Rohoni. Nini maana yake? Alikuwa anawakilisha magonjwa yote ya rohoni na ya mwilini. Ndio maana Biblia inasema Yesu aliugua sana mwishoni, akimaanisha hata kama utaugua kiasi cha kufikia kufa, Mungu hatakuacha. Unaona, ndio maana unaona Biblia inasema akawachukua wanafunzi wake akaenda nao mlima wa Getsemane kuomba. Nini alipofika akasema nina huzuni kiasi cha kufa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinamtesa Yesu ni hali ya huzuni, kama namna ambavyo wewe leo pengine uko kanisani hapa ama unanisikiliza nyumbani, lakini unasumbuliwa na huzuni ya kufikia kufa. Sema huzuni ya kifo. Sema huzuni ya kifo.
Huzuni ya kifo.
Yaani unakuwa na mambo yamekuhuzunisha ambako unajiona naishi kwa ajili ya nini? Bora nife. Unakuwa ni mtu umesumbuliwa na jambo, una huzuni. Yesu akasema naona huzuni, nasikia huzuni kiasi cha kufa, naona huzuni kiasi cha kufa. Haoni lingine. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unaona mbele yake, anaona kuna jambo ambalo Yesu analiona, Mungu ameshamuonyesha. Anaona mbele yake, anaona kuna kifo, kuna kifo kabisa. Kuna watu leo wanaishi kwenye hali hiyo. Una ugonjwa ambao umesha kuonyesha hatima yako ni kifo. Kuna mtu anatembea lakini ana huzuni, hata kama una pesa nyingi, hata kama una kazi nzuri, lakini una huzuni ya kifo. Kwa nini? Kwa sababu umeambiwa una kansa, huwezi kuishi. Una huzuni ya kifo. Yesu anasema anaona huzuni ya kifo. Nini? Mtu ana huzuni kwa sababu ameathirika. Anajua mwisho wa kila aliyeathirika ni kifo, kwa sababu hakuna tiba, hakuna tiba ya ukimwi, ni kifo. Kwa hiyo mtu anatembea na huzuni kwa sababu anajua Mungu wangu, hata kama nakula vizuri, naishi kwa matumaini, lakini nitakufa. Lakini Yesu aliugua kufikia hatua hiyo ili akuletewe tumaini la uzima katika jina la Yesu. Kama unampenda Bwana Yesu sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Kuna mambo ya ajabu ambayo ulimwengu unayaogopa, na ni mambo ya ajabu, ajabu ya ajabu kupita ajabu zote. Hebu waza, kuna mtu anaogopa kuja kanisani, anahisi watu watamdharau. Mtu anaogopa kuja kanisani, anahisi yani kabisa watu wanione mimi naenda kwa walokole kuombewa, naenda kwa walokole kabisa mimi yani. Mwingine anakuwa anakwenda kwa kujificha, anakwenda kwenye ibada kwa kujificha. Hebu muulize mtu huyu, mbona anapokwenda kwenye dhambi haendi kwa kujificha? Haogopi kwenda kutenda dhambi, haogopi. Na anapopata matatizo haogopi. Kwa nini? Kwa sababu shetani amepofusha akili. Hebu sema amepofusha akili. Sema amepofusha akili.
Amepofusha.
Amina, amina. Mtu anaogopa kwenda kwenye uzima, lakini haogopi kwenda kwenye mauti, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa kila dhambi ni nini? Ni mauti, maana yake kifo. Lakini na watu leo hawaogopi kufanya yale ambayo yanawapeleka kwenye mauti, lakini wanaogopa kuyapokea na kuyafanya yale ambayo yanawaleta kwenye nini? Kwenye uzima. Kama unampenda Bwana Yesu sema amen. Kama unampenda Yesu sema tena amina. Ndio maana maandiko yanasema nini? Sio wote waliojaliwa kuzijua siri za Mungu na kuyapokea maneno ya ufalme na kuyaishi. Sio wote, bali ni wachache waliopata nini? Neema. Na mimi nataka nikwambie wewe uliyefika jioni ya leo umepata neema machoni pa Bwana. Haleluya!
Amina.
Yesu anathibitisha haya, sio mtume mwingine, Yesu anasema walikuweko wajane wengi, walikuweko wajane wengi katika nchi ya Sidon, kila mahali katika Israeli yote, lakini nabii Eliya alitumwa kwa mjane mmoja tu wa Sarepta. Walikuweko wajane pengine zaidi ya 1000, lakini Mungu aliangalia moyo wa mjane aliyekuwa tayari kumhurumia mtumishi wa Mungu, kupokea maneno yake na kuyatendea kazi. Ikiwa leo wewe utakuwa miongoni, kuna wagonjwa wengi sana. Ndio maana mtu anaweza akasema kama walokole wanaponya watu, kuna si wangekuwa wanaenda kwenye mahospitali wanaponya wagonjwa wote walio kwenye mahospitali. Sikiliza nikwambie mpendwa, kama kulikuwa na wajane wengi, lakini sio wote walioweza kulipokea lile neno la Mungu na kuliishi hata likaleta mabadiliko katika nini? Katika maisha yao. Kama kulikuwa na wakoma 10, wakoma 10 wakamwendea Yesu akawatakasa wote, lakini waliofurahia ule uponyaji na wakarudisha shukrani alikuwa ni mmoja. Haleluya, haleluya. Katika Yesu, mpaka Yesu anauliza, niliwatakasa 10, wale kenda wa wapi? Kumbe kuna wengi ambao Mungu anawatendea lakini huwa hawarudi. Amen. Huwa hawarudi. Hata maombi tunayoomba, wako wengi wanapona majumbani, wanashuhuda, wanasimuliana tu kwa wao. Mimi nilikuwa nikifuatilia maombi ya pale kwa mchungaji Joel, na kwa kweli shida yangu imeisha, lakini kwa sababu shetani amepofusha akili zao, hawawezi kufuatilia ile nuru inakokwenda, wakaikamata nuru ile, wakarudi kunyumbani mwa Bwana kumwambia Bwana asante. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema ni wachache waliojaliwa kuzijua siri za Mungu.
Wachache waliojaliwa siri za Mungu.
Sema tena ni wachache waliojaliwa kuyajua mafumbo ya Mungu.
Jaliwa mafumbo ya Mungu.
Sema tena ni wachache waliojaliwa kuzijua siri za Mungu.
Wachache waliojaliwa kuzijua siri za Mungu.
Haleluya, haleluya. Kama nampenda Bwana Yesu sema amina kubwa.
Amina.
Kama nampenda tena Bwana Yesu sema amina kubwa.
Amina.
Haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia inasema halipo jambo gumu la kumshinda Mungu Baba. Hebu sema halipo jambo gumu.
Halipo.
Kuna saa mwanadamu unapita kwenye magumu mpaka unahisi hivi Mungu yupo kweli? Ina maana Mungu haoni ninavyoteseka. Ina maana Mungu haoni mimi ninahangaika mpaka nalia mtu mzima, hivi Mungu haupo? Jibu ni kwamba Mungu yupo. Haleluya, haleluya. Jibu ni kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu ni wako. Hebu sema anategemea utayari wako. Wokovu, Biblia inasema wokovu wako u karibu sana na wewe kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa hivi Mungu yuko tayari kuachilia baraka kwa kila mtu, kuachilia uponyaji kwa kila mtu, kuachilia ustawi kwa kila mtu. Lakini je, uko tayari? Haleluya, haleluya. Je, uko tayari kupokea hii neema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kuipokea hii neema? Je, hii neema ya Mungu, je, una namna gani unathamini hii neema iliyoachiliwa bure kuja kwetu? Ndio maana unaona sio wote wawezao kuipokea hii neema na kuikubali. Lakini je, uko tayari? Je, unakubali kuipokea neema na kuishi katika neema hii? Haleluya, haleluya. Je, uko tayari? Mungu, Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kumbe tunatembea ndani ya wokovu pamoja na magonjwa yote, pamoja na uchawi wote, pamoja na mapepo mbalimbali yaliyosambaa duniani isivyo kawaida, lakini tunahitaji kujali wokovu ili tupate uponyaji. Kumbe uponyaji wetu uko wapi? Barikiwe sana. Kumbe uponyaji wetu uko wapi? Uko ndani ya nini? Ya wokovu. Hebu mwambie mwenzio uponyaji wako.
Uponyaji wako.
Sema tena uponyaji wako uko ndani ya nini?
Uponyaji wako
Ya wokovu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi wanamfurahia Mungu. Unajua Mungu ni wa ajabu. Kuna watu wengi ili wafurahie ibada ama wafurahie maombi mpaka wajione wako Wengine hata wanafika 1,000 ndio nadhani Mungu yuko pale. Sikiliza, Mungu si wa namna hiyo. Haleluya! Mungu huwa anashughulika na moyo ulio tayari. Inawezekana mkawepo watu 1,000 hata milioni 1 na Mungu asiwe katikati yenu. Amen kabisa. Hebu sasa, Mungu anamlisha Eliya. Anakuwa Mungu anakuja tu kwa ajili ya watu wawili, Adamu na Eva. Mungu anakuja kuwatembelea watu wawili. Mungu anafunga safari kutoka mbinguni, anakuja anauliza, Adamu niko hapa, Hawa niko hapa, mko wapi wanangu? Tuko hapa baba, nimekuja kuwatembelea. Wanaanza kujadiliana Mungu mambo ya ufalme. Haleluya, haleluya. Wanaanza kuongea na Mungu habari za ufalme. Mungu anaenda. Ndio maana neno la Mungu liliposema walipo wawili ama watatu kwa ajili yangu nipo katikati yao. Haleluya, haleluya. Popote mtu alipo kwa ajili ya Mungu, Mungu yupo pamoja naye. Amen. Ndio maana Eliya anasema nini? Eliya anasema nimebaki peke yangu, nabii wa Mungu, nimebaki mwenyewe. Mungu akamwambia Eliya, ninajua anapambana na watu 850 walio waovu, lakini amebaki peke yake. Kumbe imani sio jambo la mzaha. Imani unaweza ukajikuta umebaki peke yako kwenye familia uliyookoka, umebaki peke yako kwenye mkoa unayesimamia kweli ya Mungu, umebaki peke yako kwenye mtaa unayemtafuta Mungu, ukajikuta umebaki peke yako. Nasema Mungu hatakuacha kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna saa tunasema Mungu, angalau kwenye ukoo wetu ungeokoa angalau wawili watatu, ingenitia nguvu. Nasema hivi, Mungu anafurahishwa na hatua yako ya kubaki peke yako kwenye ukoo ukiwa umeokoka. Maombi yako mwenye haki yanaweza kubadilisha ukoo wako wote, ukamjua Mungu na ukakombolewa kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana Yesu sema amina.
Amina.
Kama unampenda Bwana Yesu sema amina. Mungu anachohitaji uone thamani iliyo ndani ya wokovu, uone uponyaji wako uko ndani ya nini? Ya wokovu. Uone uhai wako umefunikwa pamoja na Kristo ndani ya nini? Ya wokovu. Kama ukijali, kama ukithamini, hutapungua kwa Mungu wakati wote. Mungu akikuita asubuhi utaonekana mbele zake. Mungu akikuita mchana utaonekana mbele zake. Mungu akikuita usiku utaonekana mbele zake. Hautachoka, kwa maana Mungu anasema wewe utakuwa wake na watu wa malisho yake. Kama nampenda Bwana Yesu, piga kelele na useme nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, Mungu ni wa pekee. Hebu angalia Danieli ametupwa, amebaki peke yake kwenye tundu la simba, peke yake. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna mjomba, peke yake. Kuna mambo Mungu anatuonyesha kumaanisha hata kama ulimwengu wote utakusukumia mbali ukabaki peke yako, Mungu hakuachagi, haachagi wanaomtumaini wakabaki peke yao. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Sijui kama unanielewa vizuri. Haleluya, haleluya. Na kinachodhihirisha Mungu anakuwa pamoja na watu, kuwa na rafiki yako uwezavyo. Ikatokea swala umeenda naye polisi, ikagundulika wewe na makosa, akamwambia huyu bwana tunabaki naye. Alafu akamwambia yule ndugu yangu tubaki wote, akamwambia hapana, wewe baki tu, mimi ngoja nikashughulikie, nije nikudhamini. Nini? Ile ni hofu ya kubaki pale. Kwa hiyo nakutia tia moyo, unabaki lock up mwenyewe. Ila ukiwa lock up unakuwa umtaji yule, umtaji rafiki yako, unakuwa unasema tu Mungu nikumbuke, Mungu nisaidie. Kwa nini? Kwa sababu ndiye anayepatikana kwenye uwepo wa mateso na shida na tabu na huzuni yote, kwa jina la Yesu. Mungu anaonekana unapobaki peke yako. Mungu anaonekana na wewe hata kama umeachwa kwenye giza la mauti. Mungu anasema mwanangu, usiogope, niko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Sikiza nikwambie mpendwa, ukiyashika maneno haya na ukayaamini maneno haya, utauona uponyaji wa Mungu ukitiririka kwenye maisha yako kama maji yafurikayo.
Kama maji yafurikayo. Unajua kuna saa unahisi mbona nasikia baridi, au Mungu ananipungukia, au nguvu ya Mungu. Mungu anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Kwenye hali yoyote unayoisikia kupitia, wewe mwamini Mungu. Hata kama unasikia wembe unachoma kwenye moyo, unahisi roho inatolewa, mwambie Mungu, hata katika hali hii umesema hutanipungukia wala hutaniacha.
Amina.
Haleluya, haleluya. Mungu ni mlinzi wetu. Amen.
Amina.
Unajua mwanadamu ni bidhaa, ni kama chuma cha thamani, kinakuwa kina mlinzi, ila kimewekwa mahali chini. Mvua ikinyesha kinarukiwa na matope. Kazi ya mlinzi wakati huo, kazi ya mlinzi wakati huo, sema amina, sio kuosha chuma, ni kulinda nini? Chuma. Kwa hiyo anakuwa anakilinda kisiibiwe, kwa sababu yuko mtu anataka kuiba vitu pale ama kufungua vitu pale. Sasa kazi ya mlinzi yeye ni kulinda, ni kuangalia. Pamoja kinakuwa kinaonekana, mbona kama kinachakaa pale chini, kinamwagikiwa na matope, lakini kiko salama, hakichukuliwi, hakiibiwi, hakiondolewi pale. Haleluya, haleluya. Mungu anasema mimi ndimi nikulindaye, silali wala sisinzii kwa ajili yako. Unajua jambo moja ambalo huwa linanishangaza kwenye maisha yangu ni pale mwanadamu anapokuwa anaumwa yeye mwenyewe. Unakuwa unajisikia vibaya, watu wote wamelala, wamenoga usingizi, wewe unahangaika. Lakini ili kukuonyesha kwamba mwili ni mwili, hata wewe una amri juu ya mwili huo. Inafika mahali unachoka, hata ukumbuke umelala saa ngapi. Ndio unakuja kumwambia tu mtu asubuhi, yani tumbo limenikata nusu ya kufa, nimehangaika kuanzia saa 6 mpaka saa 10, lakini baada ya hapo sikujua nini kiliendelea, nikajikuta nimelala. Sio, unanielewa vizuri? Nilipoamka nikajisikia afadhali, mpaka nikashangaa kama ile hali ingeendelea ningekufa. Sikiliza, huwezi kufa. Amen. Kama unamtumaini Mungu huwezi kufa, kwa sababu akulindaye yupo, halali. Ndio maana saa nyingine ni hofu tu inatusumbuaga, hofu tu inatutesa moyoni, unasema nisije nikalala nikafa. Sikiza nikwambie mpendwa, kifo hata kama hujalala utakufa tu kama kimefika. Una uwezo gani wa kuzuia kifo? Ndio mtu mwingine anakuwa anakimbia anasema ni roho ilimtoa ndani akaenda kufia nje. Ndio hiyo mtu anaogopa ndani, nasikia na bano nisije nikafe, anakimbia nje, anavuta hewa, anakosa hewa, nikimbie bafuni nijimwagie maji, anaangukia mlangoni, anakufa. Kwa nini? Nguvu ya mauti huwa haizuiliwi na mazingira. Nguvu ya mauti haizuiliwi na mazingira, kwa sababu mauti ni roho. Hebu sema mauti ni roho. Ndio maana neno moja ya juu ya mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako? Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni kwamba umjue yeye, umjue zaidi, ili yeye afanye jambo kwenye maisha yako. Haleluya. Piga Bwana makofi mengine makubwa. Ndio maana Biblia inasema walio katika Kristo Yesu hawahukumiwi, bali wamepita kutoka mautini wameingia wapi? Uzimani. Akija mchawi na hukumu yake haiwezi kufanya kazi juu ya maisha yako. Akija mganga na mapepo yake ili akuhukumu kifo, hukumu hiyo haitendi kazi juu ya maisha yako. Akija shetani na mizimu yake ili atoe hukumu juu yako, hukumu hiyo haitendi kazi juu yako, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba umjue Mungu na uishi miaka yako yote aliyokuandikia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya. Hebu sema, nachotakiwa kujua ni mapenzi ya Mungu. Nini mapenzi ya Mungu? Mungu amepanga hautakufa. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Anasema mwanangu, hutakufa, hutaaibika. Ujapopita kwenye maji mengi, huo ugonjwa ni kama mafuriko ya maji. Huo uchawi uliotupiwa ni kama mafuriko ya maji. Wametuma ili ugharikishwe. Kuna saa unaota mafuriko ya maji yanakufuata, ndio nguvu za giza zimetuma ugharikishwe. Ila Mungu anasema ujapopita katika maji mengi hutagharikishwa. Na mimi nasema jioni ya leo hutagharikishwa kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi mengine makubwa.
Lakini watu wengi wanakuwa na hofu kwa sababu wanaogopa, wanahisi wako peke yao. Unapokuwa unapita kwenye magumu, unahisi uko peke yako. Kwa mpango wa wanadamu walivyokusukia sengwe, ni kweli ungekuwa umeondoka duniani, kwa sababu duniani hapa kuna kitu kinaitwa kamati ya ufundi ya kishetani. Unasikia waganga wachawi ni kamati ya ufundi. Unaposikia mafundi hawa ni kamati, kamati maana yake ni zaidi ya mtu mmoja. Wanakuwa watu kama 20, kila mtu ana utaalamu wake wa kichawi. Wanasema mimi nitamloga, akiwa anaamka akikaa hivi anasikia angukie nyuma. Huyu anasema wewe afadhali una hicho, mimi nitamloga akiwa anakaa anasikia kama mkuki umemchoma kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, hawezi, anakuwa anapiga kelele. Fundi watatu anasema mimi nitamloga, tumbo lake akinywa maji tu linawaka moto. Yaani anapiga kelele mpaka anazimia. Mwingine anasema mimi nitamloga, anabanwa choo, akienda chooni kunya choo haitoki. Wanatengeneza kamati, alafu nashangaa pigo linaanza. Lile pigo lifunikalo. Kuna kitu kinaitwa pigo lifunikalo. Kuzimu inakuja inaachilia mzinga, pigo lifunikalo. Kamati ya kuzimu imekaa, wakatengeneza jambo. Ukashangaa siku moja unatoka nje tu ukasikia umepigwa mkuki, kitu kimekuchoma mpaka ukaganda. Hey! Baada ya kutembea ukaanguka chini. Ulipoinuka pale matatizo yameanza. Tumbo limevimba, choo upati, tumbo linawaka moto, kila kitu hakieleweki. Ndipo wanaanza kukuzungusha sasa, huku kule, papa pale, mwisho unaikosa njia sahihi, unakwenda pasipoeleweka, unakufa. Lakini nasema tunaye mjenzi Yesu Kristo, tunaye Yesu Kristo, yeye aliye mwanzilishi wa haki, yeye aliye mwanzilishi wa haki, yeye aliye mwanzo na mwisho, Yesu Kristo simba wa kabila ya Yuda, yeye ndiye ufufuo, yeye ndiye uzima juu ya maisha yako. Kama unampenda Bwana, piga kelele tena, sema nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu huyu hapendi kukuacha peke yako. Hebu ona, anatupa mifano mbalimbali. Akawaambia wanafunzi wake, tupande chomboni tuvuke kwenda ng'ambo. Wanafunzi wake wakapanda chomboni. Akawaambia Bwana twende, akawaambia tangulieni. Kuna mambo Yesu anakutanguliza. Anajua kabisa utapata matatizo, ila anataka kuonyesha uwezo wa nguvu zake. Anawaambia pandeni chomboni twende ng'ambo. Wakapanda, wanajua tunaenda naye. Kuna mara nyingi Yesu anapenda kuwaacha watu wake ili awafundishe uweza na nguvu za Mungu na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Haleluya, haleluya. Wameingia ndani ya chombo, wanakwenda ng'ambo, lakini Yesu hayupo. Ghafla ukaja upepo mkubwa, dhoruba, mawimbi makubwa mazito, kama mawimbi ambayo wewe unakutana leo, mawimbi ya maisha mazito. Unapigwa na magonjwa, unapigwa na madeni, unapigwa na wachawi, ni karibu unazama, lakini unaanza kuangalia, jamani, Yesu yuko wapi? Yesu atatokea katikati ya hilo giza. Yesu atatokea katikati ya hayo maangamivu. Yesu atatokea katikati ya vitisho vya adui. Yesu atatokea. Haleluya, atatokea. Wakati wanafunzi wamekata tamaa, wanapiga yowe, hawaoni msaada, Yesu akawaambia niko pamoja na nyinyi. Akaja, maandiko yanasema akaja anatembea juu ya maji, wakauzidi kuogopa. Inawezekana hofu ulionayo unahisi ni jitu linakuja, kumbe ni Yesu, kumbe ni Yesu. Nguvu na uweza wake vina utisho usiokuwa kawaida. Akaja anatembea, akaja anatembea, wakajawa na hofu zaidi, wakasema nini maana yake haya? Kama unampenda Yesu sema amina.
Amina.
Haleluya, haleluya. Unajua unaweza ukawa kwenye shida alafu pakaonekana kuna shida tena juu ya shida, mpaka ukahisi mbona kama Mungu naomba ndio matatizo yanazidi. Kumbe inawezekana ndani ya shida hiyo hiyo, hicho unachokiona kama ni kibaya zaidi, ndio nguvu ya Mungu imepitia pale, inakuja kuleta msaada, inakuja kuleta tegemeo, inakuja kuleta uponyaji. Unaona Yesu, wanafunzi wanapiga yowe, ni usiku, wanaona kimvuli tu, hawaoni hata mtu, ni usiku wa manane, chombo kinapigwa na mawimbi. Shetani wanakutegea mahali ambapo nuru haipo, usiku wa manane apate kukuangamiza. Yesu anasema halali wala asinzii. Inawezekana kuna baadhi ya wanafunzi walianza kumlaumu Yesu, ona yeye amebaki anatutanguliza sisi tupate na mabaya. Nasema Mpendwa, usiwahi kumlaumu Yesu hata kama amekutanguliza ukapata matatizo, yuko nyuma anakuja. Ghafla ghafla wakaona kivuli cha mwanaume simba kabila ya Yuda, ambaye bahari na pepo za mtii, akaja na kanyaga. Wakasema ni nani huyo? Wakasema nani huyo? Wakaanza kuhisi labda ni mizimu ya bahari, labda ni wachawi wa bahari, labda ni majoka ya bahari. Akasema ni mimi. Akasema kama ni wewe tuambie tukufuate. Akasema njoo. Petro akaamka, mtu aliyethubutu, akaanza kwenda, akatembea, akasema kweli Bwana ni wewe. Lakini maandiko yanasema alipoanza kuona shaka akazama. Nami nakwambia mpendwa, usiwe na mashaka na Yesu. Akiwa amekuita kuja hapa, utapona, utafunguliwa, utabarikiwa. Haleluya!
Amina.
Usiwe na mashaka na Yesu. Wale wanafunzi, ungekuwa pengine ni Mkristo wa leo, angeweza kusema Yesu yuko wapi? Waliniambia niache kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwamba wataniombea nitapona. Mbona Yesu ameniacha? Mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Kumbe ona sasa, hata nikilala usiku nahisi watu wananifuata. Kumbe ni Yesu anakuja kukusaidia. Kumbe ni Yesu. Wale wanafunzi wangekuwa ni wepesi wa kulaumu, wangesema ona Yesu ametutanguliza, yeye amebaki kula. Alijua kabisa kuna mawimbi mazito namna hii katika bahari. Usiwahi kumlaumu Mungu. Mungu anatembea polepole, anakuja nyuma ya hatua zako. Mungu anataka aone hatua zako, kwa maana kazi ya Mungu ni kuimarisha hatua zako. Anasema mwanangu, nitaimarisha hatua zako mwambani, nitaimarisha hatua zako mwambani. Mungu anataka leo aimarishe hatua zako, hatua za afya, hatua za mafanikio, hatua za uzao, hatua za kazi, ziimarishe leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu aimarisha zako. Yesu aimarisha hatua zako. Yuko nyuma ya hatua zako, yuko nyuma ya hatua zako. Hata kama mbele kuna hatari, hata kama unatembea katikati ya hatari, yeye yuko nyuma yako, anatafuta kuimarisha hatua, anatafuta kuimarisha hatua na kumzuia adui anayetaka kukumeza. Inawezekana usiku ule bahari ilijua kina Petro watakuwa kitoweo chao, lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba wapate kuokolewa, wapate kuokolewa. Haleluya, haleluya. Kama unampenda Bwana Yesu, piga kelele useme asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Pendwa, usiwe mwepesi wa kumwambia Mungu mbona umeniacha. Usiwe mwepesi wa kumlaumu Mungu wakati wanafunzi wamekata tamaa. Oh, Yesu anakuja, kwa sababu mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kwamba waokolewe. Mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kwamba wafike ng'ambo salama. Na mimi nataka nikwambie mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe utafika ng'ambo salama. Ng'ambo ya maisha yako utafika mpendwa. Ng'ambo ya baraka zako utafika mpendwa. Hata kama sasa hivi kuna mawimbi kwenye uchumi wako, mawimbi yanapiga mpaka watu wanakucheka, wanakudharau, wanakung'ong'a, wanakutema mate. Nasema utafika ng'ambo ya maisha yako, kwa maana Yesu yuko nyuma hatua kwa hatua, yuko nyuma hatua kwa hatua. Anaona unavyokwenda, anaona unavyopigwa na mawimbi, anaona vita ni kubwa kiasi gani. Atakutetea, ataiamuru bahari tulia, ataamuru wachawi tulia, ataamuru waganga tulia, ataamuru mapepo tulia, na utakwenda katika bahari iliyotulia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Baba mbinguni.
Baba wa mbinguni.
Sema Baba mbinguni, kuanzia jioni ya leo ninaamini ya kwamba nitatembea katika bahari iliyotulia ya maisha yangu, ya afya yangu.
Baba wa mbinguni. Kuanzia jioni ya leo ninaamini
Baba, ninaamini usiku wa leo nitalala, wala hapana kitu kitakachonitia hofu, wala sio mashetani, wala si wachawi, wala si waganga, wala si mizimu, wala chochote. Kama kuna jambo ambalo linatia watu hofu wengine usiku wakilala, mimi nitalala kama mtoto mchanga, kwa maana Mungu ameagiza niokolewe. Mungu ameagiza uokolewe. Amesema utalala, usingizi wako utakuwa mtamu. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, kama ulikuwa ulali kwa sababu ya madeni, usiku wa leo utaanza kulala. Kama ulikuwa ulali kwa sababu ya magonjwa, usiku wa leo utaanza kulala. Kama ulikuwa ulali kwa sababu ya hofu ya wachawi, kuanzia usiku wa leo utaanza kulala. Isikilize sauti ya Mungu, isikilize sauti ya Mungu, isikilize sauti ya mjumbe wa msalaba, isikilize sauti ya mwana kondoo ametuma kwa mkono wa mtumishi wake aseme na wewe uliyechoka, uliyelemewa. Naona wachawi wanakimbia, naona wachawi wanakimbia, wanaachia maisha yako. Naona Yako na viumbe vyao vya kichawi vinakimbia. Naona paka wa kichawi wanakimbia, wanaacha maisha yako kwa jina la Yesu. Naona majoka yanahama kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana Yesu, piga kelele useme amen.
Amina.
Piga kelele useme amen. Piga kelele useme amen.
Amina.
Mungu amekusudia jambo jema juu ya maisha yako. Mungu amekusudia jambo jema. Mungu mapenzi yake ni kwamba usiondoke kwake. Mungu anasema usiondoke kwake. Subiri, wokovu wako umefika. Huu karibu na wewe sana. Kuna watu sai unawaza, mwingine mpaka unaazima watu wa kulala nao ndani ya nyumba kwa sababu unaogopa. Unaazima watu wa kukuangalia. Unawaambia mwe mnakaa hapa nje ya nyumba yangu, angalau muongeongee mpaka saa 5 nipate usingizi ndipo muondoke. Hao ni walinzi wasio na faida. Nasema yuko mlinzi ambaye ukimwamini leo ni Yesu Kristo. Yeye anakuja wakati wowote ukiwa na shida. Ni watchman ambaye ana alamu ya moyoni, anajua mwanangu amevamiwa na mapepo na wachawi na wakuu wa giza, anakuja. Utalala, ameahidi mapenzi yake, ulale bila hofu. Nami nitakuombea leo uweze kulala bila hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unaamini piga kelele, sema amen.
Amina.
Piga kelele, sema amen.
Amina.
Kuna wale watu ambao unalala ukiamka unasikia kama unataka kuparalyze, unasikia kama unataka kufa, unasikia kama umekabwa, uko hatua za mwisho, mpaka mtu anaogopa kulala. Hizo ni nguvu za kiwango cha mapepo ambazo zimetumwa kukutesa usipate usingizi. Lakini iko ahadi ya Mungu ambayo ninakupa leo, wewe uliyefika kwenye ibada ya leo, nataka nikwambie utalala kama mtoto mchanga kutoka leo. Nasema kama nabii wa Mungu, utalala, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna chochote. Ikiwa Bwana amenena, maandiko yanasema hatalitenda, hatalitenda, hatalitenda. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga kelele tena, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama kuna mchawi yeyote aliyenitegeshea kitu kwenye maisha yangu ili kila usiku wa manane niteseke, kuanzia leo ninageuza silaha zake za vita.
Mchawi yeyote tegeshea kitu kwenye maisha
Aanze kuteseka yeye, aanze kuhangaika yeye, aanze kuumizwa yeye, lakini mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na kazi yangu, tutakuwa salama mkononi mwa Yesu, mkononi mwa Yesu. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema tena amina. Kama unamwamini Yesu sema tena amina. Simama pale ulipo mpendwa, simama pale ulipo.